Kalo kaa koni biro iru, kendo kik ji ng'ad koa koru kabiro koni. Eka ng'atno nowacho ni Ibrahim niya, "Wuonwa, ka kamano to kara orna e dala wuora mondo osiem owetena abich modong' kuno kik gibi kar sand malitni." To Ibrahim nodwoke niya, "Gin gi weche Musa kod mag jonabi kuno, omiyo ber mondo giwinjgi." To en nowacho ni, "Ooyo, wuonwa Ibrahim, ka ng'ato moa kuom joma otho odhi irgi, eka gilokre." Ibrahim to nodwoke niya, "Ka ok ginyal winjo weche Musa kod jonabi, to ok giniwinji kata mana ng'at mochier oa kuom joma otho."
I say that death is for the living.
Nasema kwamba kifo ni kwa wale ambao wako hai,
And death is daring.
Na kifo haiogopi.
Hey, can you imagine? It dares the bishop.
Wewe hebu dhania kwamba mabishop pia wanakufa.
It dares the professors.
Inawakabili hata maprofesa.
It dares the presidents.
Inawakabili hata marais.
It dared Lazarus.
Ilimkabili hata Lazaro.
Come on.
Hey, kifo
Death is not good.
Si nzuri.
Pastors who are here.
Bishop gi pastor man chien ka.
If I asked who wants to go with John Herbert Opiyo tomorrow,
Ng'ama dwa dhi gi John Herbert Opiyo kuma odhiyeno.
I am telling you, most of them will excuse themselves.
Ng'eny kuomgi gibiro wacho an ok ayie.
Because even though heaven is a wonderful place,
Kata ka polo ber kamano, to waduto wadwa dhi e polo,
and we all want to go there, yet we don't want to go there through death.
To onge ng'ama dwa kalo e tho.
Jesus taught the reality of death.
Yesu nopuonjo adiera mar tho.
And death is for the living.
To tho en kuom joma ngima.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 9 verse 27
Biblia wacho e Hebrew 9:27, 9:24,
that it is appointed for men once to die,
ni oyiero odiochieng' achiel ma ji te biro tho.
And after that face judgment.
To bang' tho wabro.
Death is an appointment. Finally, brothers and sisters, enjoy God's blessings in the days He gives you.
Mogik owete gi nyimine, Ni mich mag Nyasaye mondo iwinjie maber gi sani.
Enjoy God's blessings. Hallelujah. In the days that He gives you on this earth.
Winj maber e mich mag Nyasaye kuom kinde ma omiyi e piny kani.
Every day must be a happy day.
Odiochieng' kodiochieng' nyaka bed mar mor.
Because this is the day that the Lord has made.
Nikech mae odiochieng' ma Nyasaye oseloso.
Therefore, in this day, when we honor John Herbert Opiyo,
Kuom mano odiochieng'ni ka wamiyo duong' John Herbert Opiyo,
we will rejoice and be glad in Jesus.
Wabed mamor kuom Yesu Kristo.
This is the day.
Tuje, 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 nafasi ni kubwa.
Wabiuru thuolo duong'.
Kuja, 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 heshima ya mwisho ya mzee.
Bi abiya mondo wami jaduong' luor mogik.
Heshima ya mwisho ya mzee.
Luor mogik mar jaduong'.
Tunapomheshimu kwa kazi kubwa alifanya.
Ka wamiye luor kuom tich maduong' manotiyo.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua. Pande hii, pande hii sadaka, njooni sadaka, pande hii sadaka. Sadaka, sadaka, sadaka. Nitamjua alama za misumari. Kuinua jina lako.
Wapaki wating'i malo.
Tazama Bwana, imekupendeza, umemwita mtumishi wako nyumbani.
En gima ber ni mondo iluong jatichni e dala.
Katika maisha aliyoyaishi mahali hapa,
E ndalone duto te piny ka.
Bwana amegusa watu wengi, amegusa waume kwa wake, ameishi kama kielelezo.
Osepidho jok mang'eny. Osemulo jochwo kod mon. Osedak kaka ranyisi.
Na Bwana, imekupendeza wewe, umemwita nyumbani.
To osebet ni Ruoth mondo mi iluonge dala.
Tazama Baba ameacha jamii ili kuendeleza kazi ya mzee, ukamwonekanie e Bwana kwa utukufu wa jina lako.
Oweyo familia ka ochung' inenre Nyasaye nikech duong' wamiyo nyingi duong' e nying Wuoro.
Tunakushukuru, tunakuinua katika jina la Bwana tunaomba na kuamini, amina.
Amen. Amen.
Joma owe tijegi duto, sirikal kod kanisa. Amosou ni uchauru. Bwana asifiwe. Mimi Jina langu ni Agneta Ndege Omayo Ogongo. To sani gima kwayou ok abi wacho mang'eny, akwayou ni uketna lemo e dalana ka. Nan jamiso kendo adong' e miso gi nyithindo. Nyithindo koro sani mama ma gineno to an mana an. To miyo uketowa kuom Nyasaye. Anwang'o ka John muwinjo ni weche mag Nyasaye en ema opuonjowa kata ka ng'ato okwinyi to okoni ni mama kaw mana ruoth. Omiyo nene akawo ruoth. To lemo kaka aneno kaka ubiro ni John, amor kendo ang'eyo ni kare Nyasaye nie dalana ka. Abende amed mana jiwo nyithindo ma koro wadong' go. Ukonye mana lemo. Akwayo mano mondo ochop kanyo.
Amosou duto ni Yesu opaki. Yesu opaki. Basi an nyinga iluongo ni Zefania Imbo. Jakanyadhiang' Karachuonyo Kendu Bay. To Opiyo Makomayo ni ne wan go Nairobi. Kotiyo gi joka City Council korka ambulance. To an natiyo gi East African Common Services. To dakwa ni kanyachiel, ne wadak mae ode to mae oda. Ne wadak kanyachiel. To ok dak no kende. Ne wan e paro achiel, e chuny achiel e wach Nyasaye. To bang' ndalo mang'eny ka koro osekadho, winjruok obede, nikech noringo oa e kanisa mane wantie kode, noringo odok e Pefa. Kaeto koro adich kocha to en be odich kocha. Koro agone Nyasaye erokamano jowadwa, aonge gi weche mang'eny. Ka sa mar ng'ato osechopo, osechopo.
Agone Nyasaye erokamano momiyo achopo kendo e dalani. Kanyocha Opiyo pod ngima to buore, nabiro ka. Kendo Nyasaye ne dwaro ni mondo abi ang'e kama entie. Mana abiro ka, to ago mos ahinya. Hawi maber, nayudo simu ka Mama Monica onyisa ni Opiyo otho. Mama sama nigochona cha nyocha an Tanzania. To aweyo duto manyocha an go nadwa ni nyaka abi aike Opiyo. Koro omiyo agone Nyasaye erokamano. Natemo ahinya mondo abi gowadwa ma bende ne wan go kod Opiyo, Joseph Omum Kwanya, to ne ok nyalre nikech tiende achiel tinde onge. Koro omiyo agoyo erokamano.
Bwana asifiwe sana. Mimi nilipokuwa nikikuja boma hii sikujua kuna watu hapa Kathongo
Mine moluongo go ni kanye?
Anyiko wa Kathongo. Bwana asifiwe. Na kulikuwa na kijana mwingine huko kwetu ambaye alikuwa rafiki ya mzee wangu wakiwa kijana, walikuwa vijana, walikuwa wajaoa wote. Sasa akamwambia, wewe mtafutie msichana huko. Nitasema niko na maneno mengi ya kusema kwa huyu mzee. Na mnipe moyo. Bwana ni akwenda ile. Bwana ya huyo ndiye alikuwa alinifanya nikuje mahali hapa. Sikujua hawa watu wazuri wako hapa Kathongo. Ni watu wa maana sana katika maisha yangu. Na wasifu sana sana. Mwalimu, kuna pia Mungu akubariki. Wapi mama mzee? Huyu amekuja hapa nyuma yangu kabisa. Ni mtoto kabisa kwangu, maana ni huyo ndio kitinda mimba ya mama yetu na huyu ni bibi yake. Amekuwa karibu na mimi sana mpaka unaweza kufikiri tuko nyumba moja. Hata mzee wangu alipokuwa mgonjwa alali kwake, Anakuja kulala kwangu asubuhi, anakuja ananisaidia, hata saa ingine kumtoa nguo na kumtengeneza, ananisaidia sana. Hata watoto wake wakikuja wanakuwa karibu na mimi sana sana. Kwa kukaa na yeye hapa kwa boma yetu hii, boma yetu si yangu, yetu na watoto wa mama yetu. Mimi nilikuja hapa sikupata mama. Mama alikuwa ameshakufa. Sikumpata. Na huyu ukimwona hapa hivi sasa mzee, nilipata sijui alikuwa na miaka 8. Nilimuosha huyu mwalimu, nilimuosha. Na nilipoenda Magadi, mama yao alipokufa, mama yao sikumpata. Nilipata kama ameshakufa miaka 3 imepita. Nikaenda Magadi, nikapata huyu kijana mzee, huyu kijana mama yake alipokufa akachukua huyu kitinda mimba ya mama yake. Akaenda nayo Magadi na hakuwa na bibi. Akaandika kijana mdogo. Ndiye anamwangalia ndugu yake akienda kazini. Maana alikuwa saa nyingine anafanya usiku. Sasa aliangalia nilipokwenda Magadi, sasa kijana akaenda, nikaanza kuangalia huyu mtoto wetu huyu kitinda mimba ya mama. Mama sikumpata. Bwana asifiwe. Niko na maneno marefu, nilikuwa nataka wakati mrefu sana. Lakini Bwana sio sababu mvua hakuna. Sasa yule kijana akaniambia, nikamwambia ita huyo rafiki yako nataka kumuona. Akamuita. Alafu kijana huyo mzuri, huyu Jatapengo, nikamwona anapendeza kweli. Nikakubali. Tukaanza kuandikia na barua hiyo kutoka 1954. Ni barua tu, ni barua tu, ni barua tu mpaka 56 mwezi wa 9 tarehe 22 nilichukua na bwana yule akanipeleka Magadi. So nisikilizana. Kuna bibi ya ndugu yangu hapa alikuwa rafiki yangu sana tukiwa shule, alishazungumza hapa. Nikamwambia, nikadanganya mama yangu. Nikamwambia
Generator stima.
Nikamwambia nataka kwenda Seme kuona mama ndugu ya mama dada yake. Kumbe naenda Magadi maana nimepata mpenzi wangu.
Wana connect.
Bwana asifiwe. Alafu nilipotoka kwa nyumba, mama anajua naenda Seme, mimi nasema ukweli. Mama anajua naenda Seme, mimi naenda kwa rafiki yangu. Alafu nikapitia skuli. Mama Mary yuko wapi?
Ameenda huko kwa nyumba.
Nikamwambia mimi naenda Magadi, lakini usiende kusema nyumbani kabla sijafika niandike barua. Na nilipofika nikaandika barua. Baba yangu alipokuja nyumbani alimwambia mama, nataka mtoto yangu, umepeleka wapi? Mama ajui. Nikamwambia toka uende kwenu. Mama alikuja kutoka kwenda kwao. Alafu baba akakuja kwa Jehova Mayo kwa duka ya Yala. Akazungumza Mayo, akazungumza naye vizuri vizuri vizuri. Akatoa shilingi 500 akampa. Basi vita iliisha hivyo. Baba akarudi nyumbani. Nikakaa Magadi. Hivyo ndio tulikaa. Mungu akatubariki. Baada ya mwaka mmoja nilipata mtoto wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Na nilipata mwanaume ambaye atingisiki hata kama nini. Mtoto wake hawezi kukaa nyumbani siku moja kama amefukuzwa skuli. Atafuta hiyo pesa na mtoto atasoma. Kwa hivyo ukiwaona hapa wamesoma, wamesoma tu wote. Hakuna yule alilala nyumbani hata hakuna school fees. Na hatukuwa na pesa. Tulikuwa kanisani tunaomba na Mungu anatusaidia. Saa ile tumekosa, tunaenda kwa maombi, tunapata pesa kidogo kidogo, tunalipia watoto wetu fees. Si ndivyo hivyo? Hakuna mtoto alikaa nyumbani siku moja atakosa school fees. Hii haikuwa kabisa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya Uondende, bwana ya ule mama, yeye ndiye alileta kwa pahali pazuri sana. Watu wa heshima, hawa watu na wasifu. Hawa watu ni wazuri. Walinikaribisha hapa kwao na nimeishi hapa kwao, nimezeeka hapa kwao, nimewazalia watoto, wako na watoto hapo wazuri. Bwana asifiwe sana. Si nimewabariki? Sikuwabariki. Nimewaletea, nimezaa watoto hapa na wamenikaribisha, wananipenda. Hata sasa nikibaki hapa, nabaki na huyu na mimba yetu na wengine. Wengine naona wanacheka huku, wanacheka huku. Wako na wananipenda, walikuwa na angalia mgonjwa itakuwaje, lakini nimeangalia mzee wangu mpaka akatoka roho. Nikiwa sasa, kitu nataka kusema ya mwisho, Siku ya Wednesday. Unajua mzee aliwacha kuzungumza karibu miezi 2 iliyopita. Anafunga tu macho na azungumzi, na ukizungumza na yeye anasikia. Na anatikisa tu kichwa asemi. Sasa ilipofika Jumatatu, siku ya Jumatano nilikuwa nakaa sitting room. Nikasikia anaomba. Nikasema ni yeye kweli? Nikaenda nikapata kama anaomba. Na anaomba na sauti na amelala chali, anapiga mkono hivi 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 na anaomba. Nikasimama kando kusikia. Nikasikia maombi ile ilienda mpaka kanena na lugha. Aliponena na lugha hakusema amin, akanyamaza tu. Akawacha. Nikasonga karibu na yeye. Nikamwambia, baba, unaomba? Hakunijibu. Hakunijibu. Akanyamaza. Na kutoka siku hiyo hakuna neno lingine alisema, na hakusema kitu kingine, na amenyamaza. Baada ya siku mbili tatu akakufa. Kwa hivyo mimi nimeuguza mgonjwa jasiri. Hata akiumwa alisumbui, ali huku huku si huku, asemi, asemi. Anatulia katika Bwana, ana uchungu. Kwa hivyo alinipa moyo sana. Na Nyakisumo tulikuwa karibu na yeye sana sana. Mashemeji yangu na wamama zangu wote nawashukuru sana sana sana. Hapa nyuma niko na wazee wa kanisa ya Gatina. Siwezi kuwaona, sijui kama wangekuja mbele yangu. Mzee Nduni kuja, Mzee Mwangi kuja, wale wawili wa Gatina mkuje. Tulikaa Gatina mwaka 10 kama mzee wangu ni mchungaji, na walimpenda sana. Na tulipata kama kanisa tumepanga tu nyumba, tulitoka huko baada ya miaka 10 kama kanisa imejengwa. Ndugu Nduni, Mungu akubariki sana. Umefika kuona mzee, kumsindikiza. Ndugu Mwangi, nashukuru Mungu sana kwa kuja kwenu. Mungu awabariki sana. Ukienda msalimie kanisa, mwambie ndugu ameenda na Yesu na mimi nimebaki na Yesu. Mimi sasa ndio nimebaki. Mnanikumbuka na sisi mnafurahi sana. Hata saa ingine wananitumia sukari. Hao wapendwa wa Gatina wananipenda sana. Maana tulikaa nao miaka 10 na amani sana sana. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki sana. Nikirudi huku kasalimia kanisa. Amen. Mimi nashukuru Mungu. Saa inaisha lakini mvua hakuna. Lakini mashemeji zangu zote na wa kwetu kule nimezaliwa, kuna watoto moja yao ni huyu. Huyu. Hawa ndio walijua shangazi yao ikaandikwa. Hawa wanajua. Wako hapa watatu na wasichana wao. Wananipenda watu wa kwetu pia. Nashukuru sana, mmenitia moyo, mnanipa moyo maana mimi sitembei sikuji nyumbani, lakini nyinyi mnakuja kuniona. Nawashukuru sana. Watoto wa mwalimu nawashukuru sana mzee, mmenitia moyo. Nilikuwa na wakati mgumu sana, lakini watoto wa Opiyo wako wapi? Nilikuwa tu nikipiga simu, baba yenu mgonjwa, saa hiyo hata kama pesa hakuna, pesa iko. Watatuma, atapelekwa hospitali, atatibiwa, watalipa bill. Hakuna kitu inanisumbua roho. Kunisumbua roho ni huyu mpenzi wangu mgonjwa ndiye alikuwa ananisumbua roho. Lakini kwa pesa walifungua mfuko wakawachawasa. Nikipiga tu simu, wameshatuma pesa. Chukua gari mama, tafuta gari mama, tafuta gari mama. Hiyo gari, hiyo pesa inatumwa saa hiyo, na mwalimu anatafutia gari haraka na Nyakisumo, na tunaenda hospitali. Akilala huko wanalipa bili. Kwa hiyo sikuwa na uzito wakati wa mgonjwa kwa sababu ya pesa. Pesa haikuwa shida. Pesa walikuwa wanalipa, hata kama hawakuwa nayo wanatafuta na wanalipa. Kwa hivyo watoto wa Opiyo wako wapi? Wako wapi? Mungu awabariki sana sana sana. Mlikuwa tayari na mifuko yenu na kunipigia simu na kunizungumzia vizuri na kunitia moyo. Mary, Baba Leni, nawashukuru sana sana. Wote wote wote. Kesia iko wapi? Ameenda wapi? Mungu azidi kuwabariki sana, maana mmenitia moyo katika hii safari ngumu. Tulipooana miaka hizo karibu 60, tuliwachana tu mwaka mmoja kama mzee ameenda kutafuta kazi Nairobi. Mara nyingi nilitaka sana kuwa karibu na mzee wangu, na yeye pia alipenda sana kuwa karibu na mimi. Kwa hivyo tulipendana upendo ya kweli ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tulipooana hiyo kienyeji, baadaye tulienda kanisa tukafunga harusi. Mtoto wetu wa pili akiwa miezi 2, na nikasema kwa ugonjwa na kwa uzuri na kwa umaskini tutakuwa pamoja. Hiyo ndio maneno nilikuwa nikilinda katika nyumba yangu.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa nikifikiri kwa nyumba yangu. Mimi nataka kulinda huyu mzee wangu mpaka dakika ya mwisho, maana vile niliitika kanisani, kwa ugonjwa na kwa maskini na kwa utajiri, nitakuwa pamoja naye, na nimekuwa pamoja naye usiku na mchana. Na amekuwa zile anakuwa mgonjwa na anakuwa azidi kuwa mzuri kwangu, amekuwa mzuri kwangu, amekuwa mgonjwa na amekuwa mzuri sana, hata ningetamani akae asikufe, lakini kwa ajili ya hali ya Mungu ameenda. Lakini nitajifunza kukaa bila yeye, haitakuwa rahisi. Baada ya karibu miaka 60 hatukuachana, na kuna mtu alichukia mwenzake, na kuna mtu aligombana na mwenzake, hata watoto wako hapa. Hakuna saa ile tulikosana tukagombana, hakuna hakunipiga, hakunikasirikia, alikuwa ananitia moyo kila wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mzee wangu ameenda na Yesu, mimi nimebaki, lakini mashemeji wako watanisaidia, maana mimi nimezeeka na ni mgonjwa wa magoti. Mwalimu yuko ama usiko? Obwo Jared Obwo iko wapi? Na nani si Jared Obwo, Mark Ogoda, Mark Ogoda, Mark Ogoda, Mark Ogoda. Huyo nilikuwa nikipiga tu simu, Mark, mzee ni mgonjwa. Mark anakuja na gari, anamchukua anampeleka hospitali. Siku ya discharge, Mark mzee amedischargiwa, anakuja na gari anamrudisha. Na choki na kasiriki, gari yake amefungua kufanya kazi hapa kwangu. Kwa hiyo shemeji yangu Mark Ogoda na mama Fiba Ogoda, nawashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.
Asante mama.
Siwezi kosa kitu ya kusema kwa sababu yao.
Amen.
Maana hakuwa na ugomvi. Chakula akiuliza niseme natengeneza, maana nilikuwa nalinda sana chakula ya mume wangu anakula. Nataka kujua anakulaje na anaishije na anakaa, hata kama hatuna kitu, mzee wangu akule. Kwa hivyo nilimpenda na nikampenda na nikapenda kuwa karibu na yeye na nimepita mimi sana. Kwa hivyo watoto, Mary, nyinyi mkuwe karibu na mimi, mzidi kututia moyo vile mlifanya kabla mzee hajakufa.
Barikiwe mama.
Bwana asifiwe sana.
Barikiwe mama.
Dada Jane alipofanya harusi, mimi nilikuwa kwa harusi yake nikakula keki. Kwa hiyo Kesia ndiye alikuwa mtoto anabebwa. Kesia ndio alikuwa mtoto. Hata nilipiga na yeye picha na harusi ya Mama Jane. Mama Jane naye hakuniwacha. Nairobi tumekuwa pamoja, saa ingine tunaweza kuzunguza kumsindikiza kwake, na kumsindikiza kwangu, namsindikiza kwangu mpaka siku nyingine polisi akatufukuza usiku.
Mpaka polisi wanatufukuza.
Kwa hivyo tulipendana na nimemwona amekuja, nilimpigia simu amekuja. Kwa hivyo niko na vitu naweza kusema mengi kwa wuon Omayo, wuon nyithinda, osiepna mana ayudo kapod atin. Ilikuwa miaka 18 nilipompata, yeye alikuwa miaka 24. Na kutoka siku hiyo unasikia kitu inaitwa chanda na pete, ilikuwa hivyo.
Ndio.
Na kuna Wajaluo wanasema ati dak ni lawi wach. Dak inasemaje kwa Kiswahili? Dak ni lawi wach. Semeni tafsiri, dak ni lawi wach. Dak lawi wach. Hebu niwatafsirie, kuishi ni nguo ya kutembea nyumbani. Kuishi ni nguo yetu haikuwa hivyo, yetu haikuwa dak lawi wach. Yetu ilikuwa mpya kila siku, kila siku inakuwa mpya, kila siku inakuwa mpya. Haikuwa lawi wach. Yetu haikuwa lawi wach. Haikuzeeka. Ameenda kabla haijazeeka. Hata wakati alikuwa amelala kwa nampenda sana. Nilimpenda sana. Ningefikiria, ningetaka sana aishi kuzidi kuendelea, lakini Mungu amemchukua. Mungu alimpenda zaidi ya mimi. Sasa amemchukua. Kwa hivyo aende na amani. Mungu azidi kubariki. Nyakwenda yule rafiki yake alifanya nijue hawa wapendwa, bwana yake pia alishaenda. Amen. Huyo. Basi sasa kama mlipata kitu kizuri kutoka Rumba, mniambie na mtaniambia. Sikusikia mkisema, sikusikia mkisema mlipata kitu kizuri kutoka Lagaria, lakini kitu kizuri alikuja kwenu. Kwa hivyo mlipokea, asante. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatuta Nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Hii dunia imejaa shida, kama hujui nenda hospitali kaone. Lakini kwetu hakuna fani ya tabibu, watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya hawataugua magonjwa, tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa